بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 27 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia للشيخ الفاضل عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita النقطة الرابعة حكم اتباع والانتساب إلى السلفية، حكم ya kufuata na kujinasibisha na salafia, na wanaokusudiwa ni wale wema waliotutangulia, kujinasibisha na wao. Tukasoma dalili ya kwanza aliyoitaja ya uwajibu wa kuwafuata wale wema waliotangulia, kadhalika kujinasibisha na wao. Na biidhnillahi taala tutaendelea na dalili zilizobakia alizozitaja kuwa ni hujja ya uwajibu wa kuwafuata masahaba, wafuata wale wema waliotutangulia. قال حفظه الله: قوله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل هذه سبيلي، سما hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, ninalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, kwa ilmu, ana waman ittaba'ani, mimi na wanaonifuata, wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, wala mimi sio katika washirikina. Wajhu alistidlal. Qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi I'lam al-Muwaqqi'in: فأخبر سبحانه أن من اتبع الرسول صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الله. الله سبحانه وتعالى katupa habari katika hii aya ya kuwa anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam basi alingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومن دعا إلى الله على بصيرة وجب اتباعه, na anayelingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala tena kwa ilmu, basi ni wajib kumfuata. Liqaulihi ta'ala fima hakahu anil jinn, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza majini walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'an, waradhiyahu, na Allah akaridhia kauli yao. Qal ya qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi, enyi watu wetu Itikieni mlinganizi anayelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mumwamini, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولأن من دعا إلى الله على بصيرة فقد دعا إلى الحق عالما به، kwa sababu anayelingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ilmu, basi ameilingania haki akiwa na ilmu juu ya hiyo haki anayoilingania. والدعاء إلى أحكام الله دعاء إلى الله, na kulingania watu katika ahkamu za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwalingania kwa Allah, ukawafundisha hukumu za kisheria, huko ni kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه دعاء إلى طاعته فيما أمر ونهى, kwa sababu mlinganizi huyo alingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala yale aliyoamrisha na kukataza. فالصحابة رضي الله عنهم قد اتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم, masahaba رضي الله عنهم walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayajibu ittiba'uhum idhan li'annahum da'u ila Allah, ikawa ni wajib kuwafuata katika hali kama hii kwa sababu walilingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo da'wa salafia, kuwa mlinganizi alingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala sio kwa nafsi yake. Bimaana unapolingania haufunganishi watu na dhati yako, bali wafunganisha watu na aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Walingania watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hulinganii watu kwa nafsi yako. Nafsi yako si chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hutangulizwa katika kila jambo. Na ndio ukaona da'wa za batil mara nyingi wanapoguswa walinganizi wa batil, moja kwa moja ukimbilia katika kujifanyia difaa na kujitetea nafsi zao, sio da'wa. Yani bimaana wewe waweza kuigusa ile da'wa yao mpaka ukachoka, habari ana, lakini usimguse yeye, kwa sababu ulinganizi wao ni ulinganizi wa dhati ya nafsi zao. Ama wale wanaolingania katika hii da'wa ya sunna ya haki, ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa kusema na Mola wake, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, nalingania watu kwa Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. قال قول الله تعالى ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ومن يعتصم بالله, na mwenye kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad hudiya ila siratin mustaqim, basi huyo ameongozwa kwenye njia iliyonyooka. Wajhu al-istidlal. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, wajhu al-istidlal bil aya, wajhi wa kutoa dalili kuwa hii aya ni dalili ya uwajibu wa kufuata masahaba, annahu ta'ala أخبر عن المعتصمين به بأنهم قد هدوا إلى الحق. Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia katika hii aya kuwa mwenye kushikamana na yeye basi moja kwa moja ameongozwa katika haki. Fanaqulu, Ibn Qayyim asema, basi tusema as-sahabatu ridwanullahi alayhim mu'tasimuna billah, masahaba radhi za Allah ziwe juu yao wameshikamana na Allah. Fahum muhtaduna fattiba'uhum wajib, kwa hivyo ni walioongoka, masahaba ni katika walioongoka, kwa hivyo kuwafuata itakuwa ni wajib. Qala qawlu Allah ta'ala, aendelea kuorodhesha dalili ikiwa hii ni ya nne. Waman yushaqiqi ar-rasul, na mwenye kumuasi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kubainikiwa na kudhihirikiwa na uongofu. Kwa hiyo mwenye kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumdhihirikia uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza alikoelekea katika ule upotofu, aende huko atokomee katika upotofu. Wanuslihi jahannama wasaat masira, na tutamuingiza katika jahannam, na hayo ni marejeo mabaya. وجه الاستدلال. قال الإمام ابن القيم رحمه الله، لا، قال الإمام ابن قدامة في ذم التأويل. الإمام ابن قدامة رحمه الله تعالى katika ذم التأويل asema فمن أحب الكون مع السلف في الآخرة, anayependelea kuwa pamoja na salaf kesho akhira, وأن يكون موعودا بما وعدوا به من الجنات والرضوان, na anayependelea kuwa katika wale ambao wataahidiwa kile walichoahidiwa wale wema waliotangulia katika mabustani ya pepo, kadhalika katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, anayetaka hayo faliyattabi'hum biihsan, basi na awafuate kwa wema. Waman ittaba'a ghayra sabilihim, na mwenye kufuata njia isiyokuwa njia yao, dakhala fi umumi qawlihi ta'ala fadhakara ayata an-nisa'i hadhihi, ataingia katika kuenea kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, akataja hii aya waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana huda al-aya. وعقد رحمه الله تعالى في ذم التأويل بابا فقال، na pia al-Imam Ibn Qudama akaweka mlango katika kitabu chake Dhammi Ta'wil, akasema al-babu thani fi bayani wujubi ittiba'ihim, mlango huu abainisha uwajibu wa kuwafuata masahaba, walhathi ala luzumi madhhabihim wa suluki sabilihim, na kuhimiza kulazimiana na madhehebu ya masahaba na kufuata njia yao, wa bayanu dhalika min alkitabi wassunnati wa aqwali al-a'imma, na kulibainisha hilo katika Qur'ani na Sunna na aqwal za maimamu katika hii dini, wanaovyuoni wakubwa. Ashahid fi bayani wujubi ittiba'ihim, kataja kuwa huu mlango wameuweka katika kubainisha uwajibu wa kuwafuata hao masahaba. Thumma dallala ala albabi biqawlihi, kisha huu mlango akataja dalili sasa, na dalili alizozitaja katika mlango huu akasema amma alkitab fadhakara hadhihi alaya min surati an-nisa, ataja hii aya ya surati an-nisa, wa man yushaqiq ar-rasul. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, fatawa'ada ala ittiba'i ghairi sabilihim bi'adhabi jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta makamio makali kwa wale wanaofuata njia isiyokuwa njia ya masahaba, kuwa atawaadhibu na adhabu ya jahannam, wal'iyadhu billah. Wa wa'ada muttabi'ahum birridwani wal janna, Na wale waliowafuata kwa wema akawaahidi radhi zake na pepo. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, na wale waliotangulia wa mwanzoni katika muhajirina na ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu an, na waliofuata kwa wema Allah amewaridhia na wao wameridhika naye. Wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha, na amewaandalia bustani zipitazo mito kati yake, khalidina fiha abada, wakae humo milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu na kufuzu kukubwa. Qala fawa'ada almuttabi'ina lahum biihsanin bima wa'adahum bihi min ridwanihi wa jannatihi wal fawzi alazim. Allah akawaahidi wale waliowafuata masahaba kwa wema kile kile alichowaahidi nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika radhi na pepo na kufaulu kukubwa. Haya yote amewaahidi pia wale wenye kumfuata masahaba kwa wema. Kisha akataja dalili ya tano ambayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mashuhuri. قال قول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث العرباض بن سارية المشهور، وفيه فعليكم بسنتي. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza katika hii hadithi watu kushikamana na sunna zake, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna na mwenendo wa makhalifa waongofu. Addu alaiha bin nawajidh, kisha akaimiza kuziuma kwa magego, yani kuzishika kwa nguvu, kiasi cha kuwa kuna baadhi ya watu hudhania kuwa kuna tashaddud katika lile jambo, lakini si tashaddud, ni kuwa mtu ajaribu kwa kadri ya vile anavyoweza kukaribia kufanana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushikamana na sunna zake. Na hili utaliona hata katika mujtamaa tunaoishi. Ikiwa mtu ashikamana na sunna kisawasawa, utasikia mpaka watu waseme, ah, yule bwana kila kitu bwana sunna sunna sunna, mpaka watu waanza kuzungumza maneno ambayo si mazuri kama haya. Na kuna wengine ambao kazi yao kuuliza hii ni sunna ama ni wajib, yani akusudia ile hukumu ya kifiki, akiambiwa hii ni sunna, oh basi wacha. Sasa ameanza na yale mambo ambayo ni mustahabbat kuyawacha, mwisho hata zile sunna ambazo ni wajiba akaingia katika kusema hii sasa ni sunna tu, pia katika yale mambo ambayo ni wajibu, hii ni sunna tu, ili mradi afanye nini? Awache, kwa sababu alianza kuacha mustahabbat, alivyozimaliza zile ikawa kuna mambo sasa ya wajibu kuyafuata, lakini pia akaona afanye nini? Apiganie katika kuwa si lazima ili ayawache. Na watu kama hawa kila siku utawaona waanguka polepole katika kuacha ile njia ya sawa, mpaka mwisho mtu yuawa katika hali ambayo utamuonea huruma hali yake. Tushaona baadhi ya watu wanaojinasibisha na da'wa. Mtu alikuwa na ndevu zake, nguo yake ni fusaq, ukimwona mandhari yake ni mzuri, akaanza kupiga vita ahlus sunna polepole, akaanza kupiga vita ahlus sunna polepole, piga vita sunna, akapiga vita polepole, mwisho akaanza kuwa kuweka ndevu sio wajibu, mpaka akaanza kusema kuwa kuna watu wakaenda wakamnasihi mtu kama huyo, akasema kuwa mtanyoa kwani mtanifanya nini? Na siku zile tukamwambia sisi tu, ukikuuliza mtanyoa kwani mtafanya nini? Nitakwambia unyoa wataka tukwambie nini sasa? Wewe na Mola wako. Ukisema mimi nanyoa mtasema nini kwani? Tutakwambia unyoa alafu tutakuangalia.
ايش sawibak? Hiyo ni wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakayekuhukumu. Na hizo kusudi umfanyie yoyote, wajifanyia nafsi yako. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. Kisha wakafikia kusema hata isbali pia kuvaa nisfu saq si lazima, ama kuvaa juu ya jicho la mguu si lazima, mtu yuweza kushikisha chini, si maadamu huna kibri. Hiyo isbali yaonyesha kuona nini? Una kibri wewe. Huko kukataa unapoambiwa tayari yaonyesha kuna nini? Kuna kibri. Batarul haq wa ghamtu nas, kuikataa haki na kuwadharau watu ndio kibri. Kwa hiyo polepole ukaona mpaka mwisho ikawa, kwa mfano wamuona mtu ambaye ajinasibisha na da'wa, lakini mavazi yake akawa hayafanani na mtu mlinganizi, hayafanani na mlinganizi. Ukamwona mtu amevaa suti na tai, alafu khatibu wa Ijumaa, haifanani na wewe, haifanani kabisa na wewe unailingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni mifano na yako mingi. Usawa ni kuwa addu alaiha binawajidh, sunna za Mtume sana ziume kwa magego, usiwache kwa kadri ya vile waweza. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalala. Kisha akaonya Mtume sallama kutokamana na uzushi katika dini, kwani kila uzushi ni upotofu, kila uzushi ni upotofu. Alhadithu akhrajahu ashabu sunan wa huwa hadithun sahih. وجه الاستدلال قال ابن القيم رحمه الله: فقرن سنة خلفائه بسنته. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziweka pamoja na kuziunganisha sunna za makhalifa wake pamoja na sunna zake. Wa amara bittibaiha, kisha akaamrisha zifuatwe, kama amara bittibai sunnatihi, kama alivyoamrisha watu kufuata sunna zake. Wabalagha fil amri biha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza sana katika kuamrisha watu kushikamana na sunna hizo. Hatta amara bi an yu'adda alaiha bin nawajidh, mpaka akaamrisha ziumwe kwa magego, meno ya mwisho yale. Wa hadha yatanawalu ma aftau bihi wasannuhu lilumma, na hii yaingia hata zile fatwa walizozitoa hawa makhalifa waongofu na wakaziweka ni sunna kwa huu umma. Intaha kalamuhu rahimahullah. وقال الإمام ابن قدامة في ذم التأويل: فأمر بالتمسك بسنة خلفائه كما أمر بالتمسك بسنته. Akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kushikamana na sunna za makhalifa wake kama alivyoamrisha kushikamana na sunna zake. Wa akhbara anna almuhdathati bid'un wa dalala, akatupa habari kuwa mambo ya uzushi haya ni ya bid'a na ni upotofu. Wa huwa ma lam yuttaba' fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala sunnatu ashabihi. Na uzushi asema ni ule uliozuliwa bila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kufuata mwenendo na sunna za masahaba wake. Huo ni uzushi. Kwa huwezi kuzua ibada wewe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ibada hiyo hawakuifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba ndio waliopokea ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huwezi kuja wewe na karne ya 5 au karne ya 6 ukazua ibada kisha ukaanza kulazimisha watu kuwa ni lazima kufanya ibada hii. Hiyo itakuwa ni makosa kama wanavyofanya ahlul bid'ah. Wallahu almusta'an. Qala hafidhahu Allah: naqlani muhimmani fil babi huna. Kuna nukuu mbili hapa amezinukuu ni muhimu katika mlango huu. Nukuu ya kwanza ni maneno adhimu aliyozungumza al-Imam Uthman ibn Sa'id ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ar-Radd 'ala al-Jahmiyya, yani mujallad mmoja, ndani yake kuna fawaid nyingi sana za aqida. قال الإمام عثمان ابن سعيد الدارمي رحمه الله في كتابه العظيم الرد على الجهمية ردا على قول بعضهم في باب الرؤية: إنا لا نقبل هذه الآثار ولا نحتج بها. أهل البدع watu wa ajabu sana katika kufuata matamanio ya nafsi zao. Ikiwa dalili itafuata matamanio ya nafsi zao wataikubali. Ikiwa dalili imekwenda kinyume na matamanio ya nafsi zao, ikiwa ni katika Qur'an, kwa sababu hawawezi kuirudisha sababu ni aya, basi wataitafsiri kwa tafsiri ambayo sio yake, wataifanyia tahrif. Na lau kama wangeliweza ile aya katika Qur'an wangeitoa. Sema hilo jambo hawaliwezi, kama alivyosema Jahm bin Safwan ambaye ndiyo kiongozi wao, kabiruhum almujrim, sema kama kuna aya katika Qur'ani naichukia, natamani ni kwangure niitoe, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, hii aya siipendi, natamani kama naweza kuitoa kwenye Qur'an ningeitoa. Ni kuonesha namna gani ahlul bid'ah wamefikia katika kuchukia adilla ambazo ziko wazi dhidi yao. Ikiwa ni katika Qur'an tafanya tahrif, ikiwa ni katika sunna watatumia njia yoyote ili iwe ile dalili haikuthubutu, na ikiwa itathubutu wataikataa. Na tunao ushahidi katika asri hii tunaoishi. Yusuf al-Qaradawi alipokuwa akihimiza watu katika zile nchi za Kiarabu kutoka katika maandamano kupendua serikali zao, alikuwa akitolewa dalili isma' wa ati' wa in akhadha malaka wa daraba dhahraka, isma' wa ati' lil amir. Akasema hadithi hizi wazitoa ndio hoja dhaifu tu, hata kama ziko kwenye Sahih Muslim dhaifu tu hizi hadithi. Tayeb, alivyoshika hatamu za uongozi Morsi ambaye alikuwa ni ikhwani, Morsi sasa ikhwani mwenzao, watu wakatoka mabarabarani au jeshi likampendua, kitu kama hicho katokea, jeshi likampendua, akaondolewa, akaingia mkubwa wa jeshi Sisi kama sikukosea. Akasema wako wapi hao? Tena subhanallah, watu kwa kumnasa, amenaswa tena, sema wako wapi hao na hadithi ya Mtume sallam, isma' wa ati' wa in akhadha malaka wa daraba dhahrak. Ile ile hadithi ambayo huku nyuma alisema ni dhaifu kwa sababu itamzuia yeye kutoamrisha watu kutoka nje ya taa ya viongozi wao, ile ile ameitumia tena. Sasa ndio ujue kuwa haulai la yattabi'una al-athar inma yattabi'una ahwaahum, wanachokifuata ni matamanio ya nafsi zao, wala sio kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuje kwenye masala haya ambayo ayazungumzia al-Imam Ad-Darimi rahimahullah, masala ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Hili suala lina dalili katika Qur'an na katika sunna za Mtume sallama wazi wazi. Innakum satarawna rabbakum, Mtume sallama innakum satarawna rabbakum ayanan, mutamuona Mola wenu wazi wazi. Kama tarawna alqamar lailatal badr la tudammuna fi ru'yati, hakutakuwa na msongamano kama vile mnavyouona mwezi Ukiwa umetimia, hakuna msongamano, kila mtu akitizama yuwaona. Namna hiyo ndiyo mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Akafananisha kule kuona na kuona siku hiyo, wala hakumfananisha Allah na mwezi, la, amfananisha kule kuona kwenu ndivyo mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali fi sahih iko wazi kabisa, na nyingine nyingi ya hadithi zilizokuja, na baadhi ya wanaovyuoni wameandika swara sail katika kuthibitisha itikadi hii ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Jahmiya wakasema inna la naqbalu hadhihi al-athar, sisi hatuzikubali hizi hadithi, tumeamua twazikataa. Wala nahtaju biha, wala hatuzichukulii kuwa ni hoja kwetu, hatuzitaki. Al-Imam ad-Darimi katika kuwarudi maneno yao haya akasema, faradda alayhi biqawlihi qultu ajal, ni kweli ndiyo nyinyi hamtaki hizi hadithi, ni kweli. Wala kitab Allah yaqbalun, si hadithi tu, hata kitabu cha Allah pia hawa hawakikubali. Kisha akasema araaitum, hebu nipeni habari, in lam taqbaluha, ikiwa hamtazikubali, hamkuzikubali hizi hadithi, atashukuna annaha marwiyatun ani salaf, je, mnashaka kuwa athar hizi zimepokelewa kutoka kwa salaf, kutoka kwa wale wema waliotangulia? Ma'thuratun anhum mustafidhatun fihim, zimepokelewa kutoka kwao, zimethubutu kwao wao, na habari zake zimeenea kuwa zimetokea kwa hao salafu salih. Yatawarathunaha an a'lami nnasi wa fuqahaihim qarnan ba'da qarnin, kuwa warithishana wanawavyuoni wakubwa karne baada ya karne. Je, mna shaka juu ya hilo kuwa hizi athar zimethubutu kutoka kwao wale? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Qulna, kwa hivyo wakakubali kuwa kweli zimethubutu kutoka kwa salaf, hatukatai zimethubutu kutoka, sisi hatutaki. Akawaambia qulna fahasbuna iqrarukum biha alaykum hujjatan lida'wana annaha mashhuratun marwiya, yatosheleza kwetu sisi kukiri kwenu nyinyi kuwa zimethubutu kutoka kwao, kuwa hiyo ni hujja kwetu sisi juu yenu kuwa hizi riwaya ni mashuhuri zimepokelewa kutoka kwa salaf. Tadawalatha alulama walfuqaha, wakawa waenezeana wanawavyuoni na fuqaha. Fahatu anhum mithlaha hujjatan lida'wakum allati kadhabtum alathara kullaha, sasa na nyinyi tuleteni mfano wa hoja kama hizi ambazo kwa sababu yake mmekadhibisha athar zote za salaf, na nyinyi pia leteni katika hao salaf ambao wameitakidi itikadi kama yenu. Fala taqdiruna an ta'tu fiha bikhabarin wala athara, hamwezi, hamna uwezo wa kuleta hata mapokezi mamoja kutoka kwa salaf kuwa kuna mtu aliitakidi itikadi yenu hii. Waqad alimtum insha Allah أنه لا يستدرك سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأحكامهم وقضاياهم إلا بهذه الآثار والأسانيد على ما فيها من الاختلاف. أسمى نيني mmejua إن شاء الله kuwa لا يستدرك سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأحكامهم وقضاياهم إلا بهذه الآثار. Huwezi kujua kupata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na ahkam zao na namna walivyopitisha hukumu zao isipokuwa kwa kupitia nini? Hizi athar na asanid ambazo zaenda mpaka kwao, pamoja na kuwa ndani yake kuna baadhi yake kuna ikhtilafu.
Wa hiya sababu ila dhalika, na ndiyo sababu, ndiyo njia inayokupelekea wewe kupata nini? Kupata kujua yale waliokuwa nayo masahaba. Huwezi kuyajua isipokuwa kwa kupitia yale mapokezi. Qala wan-nahju alladhi daraja alayhi almuslimun, na ule mfumo ambao wameufuata Waislamu. Wakanat imamahum fi dinihim ba'da kitabillahi azza wa jalla, hizo athar zikawa ndio mwongozo kwa Waislamu katika dini yao baada ya kitabu cha Allah azza wa jalla. Minha yaktabisuna alilm wa biha yaqdun, kutoka kwa athari hizo ndio huchukua ilmu Waislamu na wakapitisha hukumu kupitia athar. Wa biha yuqimun wa alaiha ya'tamidun, kwa husimama Waislamu katika hizi athar wakazisoma wakapata ilmu yake na wakategemea hizi athar. Wa biha yatazayanun, wakajipamba na zile athar. Yarithuha al-awwalu minhum al-akhir, yule wa mwanzo humrithisha yule anayekuja baada yake. Wayuballighuha ash-shahidu minhum al-ghaib, na yule aliyeshuhudia humfikishia yule ambaye hakukuwepo. Ihtijajan biha, wakiwa wachukulia kuwa ni hoja. Wahtisaban fi adaiha ila man yasma'uha, na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzifikisha kwa wale watakaosikia baada yao. Yusammunaha sunan wal athar wal fiqh wal ilm, wao huita sunan, huita athar, huita ni fiqh, huita ni ilmu. Qala wayadribuna fi talabiha sharqa al-ardi wa gharbaha. Ahlul hadith walikuwa wakisafiri kutoka sehemu moja mpaka nyingine, mashariki na magharibi, kwa ajili ya kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu alitoka Madina akaenda Sham, safari ya mwezi mzima kwa ngamia. Mwezi mzima asafiri kwa ngamia na kurudi pia mwezi mzima. Miezi mingapi hiyo? Miwili katika safari, kwa sababu ya hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi moja peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aenda kuitafuta, kisha kijizushi tu leo kisema mimi sikubali ile. Wewe una wazimu. Kama wewe ukubali, kuna watu wakubali. Yani watu wapate tabu yote hiyo kwa ajili ya ilmu. Uje wewe mvivu umelala tu usema mimi sikubali ile. We nani? We nani hata usikilizwe? Watu wamekwenda mashariki na magharibi kutafuta hii ilmu. Soma Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, rihlat alizokwenda kwa ajili ya kukusanya Sahih al-Bukhari. Miaka 16 azunguka akusanya kitabu. Mpaka leo sisi tukiona kitu. Kisha yoja mtu asema haingii akilini kwa miaka 16 aweza kukusanya kitabu kikubwa kama hiki. Sasa wewe wajifananisha na Bukhari, ndugu yangu, si ujionee huruma? Huyu anikumbusha nzi ametua kwenye jabali, kisha ataka kuruka, ati aliambia jabali, kaa vizuri mimi naruka. Ile jabali likamjibu, hata sikukuhisi wewe ulivotua. Ndio waniaga hivi, ulivotua sikukuhisi. Pale ulipokuwa wewe watua, hata sikujua kama untua juu yangu. Sasa waniaga ndo niambia nisitetemeke, nitetemeke kwa ajili ya nzi. Sasa ikiwa wewe ni nzi, usijipime na majabali Sheikh, utaanguka vibaya sana. Ulamaul hadith walipata tabu katika kukusanya hadithi na athar. Kisha waja Jahmiya wasema sisi hatuziamini. Sema watu wankata masafari mashariki na magharibi kwa ajili ya kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhilluna biha halal Allah, wahalalisha kupitia hizo athar halali Allah aliyohalalisha. Wayuharrimuna biha haramahu, na kuharamisha kile ambacho ni haramu. Wayumayizuna biha baina alhaqi walbatil wassunani walbid'a, na kupitia hizo athar wapambanua baina haki na batil na sunna na bid'a. Wayastadilluna biha ala tafsiri alquran wa maanihi wa ahkamihi, na watoa dalili kwa hizo athar katika kuifasiri Quran na kuijua maana yake na ahkam zake. Wayarifuna biha dalalata man dhalla anil huda, na kupitia hizo athar wao hujua wale waliopotea na kuuacha uongofu.
Faman raghiba anha, yoyote ambaye atachukia hizi athar na kuzitupa na kuziwacha, fa innama yarghabu an athari salafi wa hadihim, atakuwa ni kama amechukia na kuacha athar za wema waliotangulia na muongozo wao. Wayuridu mukhalafatahum, anachokitaka yeye ni kuwakhalifu salafu salih. Liyattakhidha dinahu hawahu, ili achukulie dini yake ni matamanio ya nafsi yake anayoyafuata. Waliyataawala kitab Allah bira'yihi khilafa ma ana Allah bihi, apate kutafsiri kitabu cha Allah kwa rai yake kinyume na makusudio aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo ilivyo leo. Utamwona mtu ameshika Qur'an asoma aya kisha afanya tarjama ya Kiswahili, ndio basi ashapata tafsiri ya aya. Harudi kwa wanaovioni wasema nini kuhusu tafsiri ile aya. Ndio pale ukamwambia usikae na mzushi, usikae na mtu wa bid'a. Yatumia innamal mu'minuna ikhwa. Ona wale wakhalifu aya hii, mimi natoa aya, mimi natoa aya mimi. Na wenda wapi na hadithi ya Mtume sana, mathalul jalis salih wa jalis su kahamil almisk wa nafikh alkir almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Hizi ahadithi zote za pambanua, hatukusema kuwa yule mzushi ambaye bado yuko katika Uislamu si ndugu yako katika Uislamu, la. Kile kinachokwepa pale ni fitna itakayopatikana kwa yule anayekaa naye. Kwa hiyo jiepushe naye. Haki yake mzushi ni wewe ukae mbali naye. Lakini tizama akaitumia aya mahali ambapo sio pake. Kwa nini? Kwa sababu ameifasiri aya kwa kichwa chake yeye, wala si kwa kutumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na athar za salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Yani maana ya maneno yake mtu kama huyu kwa mfano ni kuwa athar zote zilizopokelewa na masaha kutoka kwa masahaba na tabi'in, atba'u tabi'in, wote hawa katika kutahadharisha watu na watu wa bid'a wamekosea, yeye ampate. Walikuwa hawajui hii aya kwa tafsiri yake ni hivyo walivyoelewa yeye. Ibn Umar alivyoelezewa kuhusu Qadaria akasema akhbiruhum anna Ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minhu. Alikuwa hajui hiyo aya innamal mu'minuna ikhwa. Sasa huu ni mfano mmoja katika mifano mengi ambayo ahlul bid'a watumbukia katika mashimo mabaya sana kwa sababu ya kuacha athar za salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Al-Imam ad-Darimi amalizia na kusema fa in kuntum minal mu'minin wa ala minhaji aslafihim, ikiwa nyinyi ni katika waumini mnaofuata manhaj na mfumo wa wale wema waliowatangulia waumini, faqtabisul ilma min atharihim, basi chomoeni na mchukue ilmu kutoka katika athari zao. Waqtabisul huda fi sabilihi, na mchukue uongofu kutoka katika njia waliokuwa nayo. Wardu bihadhihi al-athar imaman, namridhie hizi athar kuwa ndiyo imam, ndiyo kiongozi wenu. Kama radhiya biha alqaumu lianfusihim imaman, kama wale waliotangulia wale waliridhia hizi athar kuwa ndiyo mwongozo wao unaowaongoza. Fala amri ma antum a'lamu bikitabillahi minhum wala mithlihim, asema na apa nyinyi hamjakijua kitabu cha Allah kama walivyokijua wao, wala hata mfano wao pia hamkaribii. Hamjajua kuliko wao, wala hamjakuwa mfano wao. Wala yumkinu liqtida'u bihim illa biittiba'i hadhihi al-athar ala ma turwa, na huwezi kuwaiga wale wema waliotangulia isipokuwa kwa kufuata hizi athar vile zilivyopokelewa. Faman lam yaqbalha, yoyote ambaye hatakubali hizi athar, fa innahu yuridu an yattabi'a ghayra sabili almu'minin, haja yake ni kuwa ataka kufuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Waqala Allahu ta'ala wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasaat masira. Kwa anayefuata njia isiyokuwa njia ya waumini ataelekezwa kule kule alikoelekea katika upotofu, Kisha ataingizwa ndani ya moto wa Jahannam, na ni makazi na marejeo mabaya kabisa mtu kurejea katika moto wa Jahannam. Haya ni maneno ya Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika kuwarudi wale wanaokataa athar na wanaokataa kufuata mfumo wa wale wema waliotangulia. Qala al-Imam Ibn Qudama, nukuu ya pili. Qala al-Imam Ibn Qudama fi dhamm at-ta'wil: فقد ثبت وجوب اتباع السلف رحمة الله عليهم بالكتاب والسنة والإجماع. Imethubutu wajibu wa kuwafuata wema waliotangulia, rehma za Allah ziwe juu yao, kwa dalili ya Qur'an na Sunna na ijma'. Wal-ibratu dallat alayhi, na mtu akizingatia pia kwa mazingatio atajua kuwa ni sawa hivyo. Fa inna salaf la yakhlu min an yakunu musibina au mukhtiin, wale wema waliotangulia ni moja katika mawili, imma walipatia katika njia yao walioifuata au walikosea, moja katika mawili. Leo kwa mfano wako baadhi ya ahlul bid'ah ambao wajinasibisha na sunna, insaha ta'bir, sisi huwaita sunna matata matata, wajifanya ni katika watu wa sunna na si watu wa sunna. Wao huwaita makhurafi watu wa bid'a, lakini wao pia ni watu wa bid'a, isipokuwa kuna wengine ni zaidi kuliko wenzao. Hao watu wa sunna matata hao, kuna baadhi yao huzungumza na kusema kuwa hawa wasomesha vitabu vya salaf kule, kina Sharh Sunna lilBarbahari, Sharh Sunna lilMuzani, Usul Sunna lilHumaidi, Usul Sunna lilimam Ahmad. Wale waliandika hivi vitabu kwa dhurufu za wakati wao. Sasa tutaka tulete vitabu ki tofauti, yani tulete njia ambayo ni tofauti. Bimaana ni kama wale salaf walikosea katika yale walioandika katika vitabu vyao, na aqida yabadilika. Aqida kwa hawa watu wa bid'a waona kuwa yabadilika. Zamani ilikuwa huruhusiwi kukaa na mzushi, sasa leo yaruhusiwa. Na lau kama angelifikiria mtu kama huyu, ule uzushi ulioko leo ni zaidi kuliko vile ulivyokuwa wakati ule, na tena umepata nguvu kubwa sana kuliko wakati ule. Na miongoni mwa wanaotilia nguvu ni hawa sunna matata, hawa watia nguvu kwa watu wa bid'a. Leo mpaka wakakaa na wao wako pamoja, mambo yao wayafanya pamoja. Najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'thuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Kwa hivyo imma waseme kuwa salaf wamepata au wamekosea, moja katika mawili. Fa in kanu musibina wajaba ittiba'uhum, ikiwa wamepata katika njia yao wanaoifuata itakuwa ni wajibu kwetu sisi kuwafuata. Lianna ittibaa as-sawab wajibun, kwa sababu kufuata usawa ni wajibu. Wa rukuba al-khata'i fi al-i'tiqadi haramun, na kuparamia makosa katika itikadi ni haram. ولأنهم إذا كانوا مصيبين كانوا على الصراط المستقيم, kwa sababu wale salafu salih ikiwa wamepata basi wako katika njia iliyonyooka. ومخالفهم متبع لسبيل الشيطان الهادي إلى صراط الجحيم, na mwenye kuwa khalifu atakuwa ni mwenye kufuata njia ya mashetani wanaoongoza watu katika njia ya motoni. وقد أمر الله باتباع سبيله وصراطه, na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kufuata njia yake. Wanaha an ittiba'i ma siwahu, akatukataza kufuata njia isiyokuwa njia hiyo. Faqal wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم tattaqun. Hii ni njia yangu iliyonyooka, ifuateni, wala msifuate vijinjia njia vikawapoteza nyinyi kutokamana na njia hii ya Allah iliyonyooka. Huo ni wasia Allah ametupa sisi ili tupate kumcha. Wa in za'ama za'imun annahum mukhti'un, na akidai mwenye kudai Kuwa wale salaf walikosea, kana qadihan fi haqqi alislami kullihi, atakuwa ametia dosari katika Uislamu wote. Li'annahu injaza an yukhti'u fi hadha, ikiwa yajuzu kwa wao kukosea katika jambo fulani la itikadi kwa mfano, jaza khata'uhum fi ghairihi min alislam kullihi, itakuwa yawezekana wao kukosea katika mengineo katika Uislamu wote. Wayambaghi an la tunqala al-akhbaru allati naqaluha, na ikiwa ni hivyo yapasa zisinukuliwe zile habari ambazo wametunukulia kwa sababu wakosa, tuachane nazo. Wala tuthbata mu'jizatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam allati rawauha, na pia kusithubutu au isithubutu miujiza ya Mtume sallama ambao wameyapokea wao, pia tuyakatae kwa sababu gani? Wamekosea wao. Fatabtulu riwayatu wa tazulu sharia, kwa hivyo itabatilika riwaya ya masahaba na sheria itakuwa imeondoka, kwa sababu wao ndio waliopokea sheria. Huwezi kufika kwa Mtume sallam isipokuwa kupitia kwa nani? Kwa masahaba. Wala yajuzu limuslimin an yaqula hadha wala ya'taqiduhu, na usawa ni kwa Muislamu haitakikani kusema maneno haya wala kuyaitakidi, kwa sababu njia ya salaf haikuwa isipokuwa nini? Ni haki. Wa kama qultu al-adillatu kathiratun, kama alivyotaja sema dalili ni nyingi sana. Natarajia mpaka hapa, nataraji kuwa mmeeleweka. Mmezungumza sana, nataraji inshallah kumeeleweka. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.